Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Mwaka huu Tanzania ilishirikiana na nchi nyingine za Kiafrika katika kuadhimisha miaka 20 toka ule umoja wa China na ushirikiano wa China na Afrika unaofahamika kama FOCAC, ambao umekuwepo kwa miaka 20, na mkutano mwingine wa FOCAC wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za FOCAC ambao Tanzania pia imo utafanyika Senegal mwaka kesho 2021, na tunaamini hali itakuwa nzuri kutuwezesha kukutana huko. Na sisi kwa upande wetu iko miradi mikubwa mbalimbali ambayo tunatarajia wakati wa ziara hii ya Mheshimiwa Wang Yi tutaijadili ili kuhakikisha Tanzania inajiweka mahali pazuri zaidi katika kuimarisha maendeleo yetu ya viwanda, nishati na miundombinu ili tuweze kuwa na hakika ya kuendelea kugharimia elimu bila malipo, kugharimia afya kwa wote, lakini kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya vijijini, tunaimarisha upatikanaji wa maji mijini na vijijini. Yote haya yanahitaji uchumi ulio imara na uchumi ulio bora ambao unahitaji nishati kwa Tanzania, lakini kwa bara la Afrika katika kuimarisha uhusiano wetu kati ya Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana atakapofika Mheshimiwa Wang Yi, waziri wa mambo ya nje. Hakika na nyinyi mtashiriki katika shughuli hiyo ili tuzidi kuwahabarisha wananchi wa Tanzania juu ya ziara hiyo muhimu, lakini pia kuhusu kuimarika kwa mahusiano ya miaka mingi na ya kihistoria na ya kipekee kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, wamekuwa ni wenzetu katika hali na mali, wakati wa raha na shida, wakati wa heri na shari. Wachina tumesimama nao pamoja toka wakati wa enzi ya Mwalimu Nyerere na Mao Zedong, na sasa wakati wa Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Jinping wa China. Sema Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China hapa Tanzania, Mheshimiwa Wang Ke, ziara hii ni ziara ya urafiki, ni ziara ya ushirikiano, ni ziara ya mshikamano. Na mambo yote haya matatu ni muhimu sana. Na nichukue fursa hii pia kuishukuru sana Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Rais Jinping kwa salamu zake za pongezi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi alioupata wakati wa uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini pia kwa msemaji wa serikali ya China na serikali ya China yenyewe kwamba wakati wote wa uchaguzi ilisisitiza kwamba Tanzania ni taifa huru lisiingiliwe katika mambo yake. Na ziara hii ya ushirikiano, ziara hii ya urafiki, ziara hii ya mshikamano itafanyika Chato. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Wang Yi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa China, lakini sio tu waziri, kule ni mjumbe wa Baraza la Taifa au kwa Kiingereza inaitwa State Councilor. Itafanyika Chato, atafika Chato tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo itakuwa ni ziara muhimu. Kwa hiyo ni vyema ieleze itatokea wapi. Na kwa namna hiyo basi tuko tayari kuelekezwa kupokea maswali au ufafanuzi Lakini kubwa ni hilo, ziara hii muhimu sana, na ndio ziara ya kwanza katika mwanzo huu wa mwaka ya waziri wa mambo ya nje kutoka China kutembelea Tanzania, na itafanyika Chato, na haji peke yake, atafuatana pia na mawaziri na watu wengine muhimu katika swala zima la mashirikiano na mahusiano kati ya Afrika na China. Na kwa upande wa Afrika, msimamo wa Tanzania uko wazi. Sisi Tanzania tunaiangalia Afrika ambayo itakuwa Afrika ya viwanda. Afrika ya viwanda. Na Afrika ya viwanda itakayotumia malighafi za Tanzania, malighafi ndani ya Afrika kuzigeuza kuwa bidhaa. Kuwa bidhaa kwa ajili ya matumizi ndani ya nchi, lakini pia bidhaa kwa ajili ya kuuza nje. Lakini pili, tunaitazama Afrika ambayo sasa itatumia mali zake za asili kwa maendeleo yake. Maana yake tunaachana na mikataba ya kinyonyaji au mikataba ambayo imeifanya bara la Afrika liwe ni mahali pa watu kuja kuchukua mali asili na kwenda kuziongezea thamani kwao. Kwa hiyo ndio maana tumesimama imara na kidete kuiangalia Afrika ambayo sasa mali zake za asili zitaongezwa thamani hapa, zitatumika katika viwanda hapa, na hata kama zitauzwa nje zitauzwa tayari zikiwa zimeongezewa thamani. Tatu, tunaiangalia Afrika ambayo itajitegemea katika nishati, na nishati ambayo ni ya nishati nafuu, na nishati nafuu ni ya umeme unaotokana na maji, lakini pia vyanzo vingine. Tunaiangalia Afrika ambayo sasa itakuwa na kilimo cha kisasa na inayojitosheleza kwa chakula. Na tunaiangalia Afrika ambayo sasa kupitia mkataba wa Afrika nzima wa biashara huru utakaofanya kuongeza uwezo wa kufanya biashara kati ya nchi na nchi. Lakini pia tunaitazama Afrika ambayo itawekeza katika sayansi, teknolojia na ubunifu ili na yenyewe iwe katika ligi hiyo. Na ndio maana wote mmeona katika baraza hili la mawaziri Mheshimiwa Rais ameunda wizara mpya ya mawasiliano na teknolojia ICT, kuonyesha kwamba na sisi tunataka kuingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Na ndio maana katika shughuli hizi jambo ambalo nitaka niliongeze, Jamhuri ya Watu wa China imekuwa pia inashirikiana na Tanzania katika kujenga vyuo vya ufundi, hivi vyuo vya VETA, ili kuhakikisha tunakuwa na mafundi sadifu na mafundi mchundo wengi kwa ajili ya mapinduzi ya viwanda ambayo yanakuja. Kwa hiyo ndio ziara ambayo na pia kutangaza utalii wa Tanzania, kwamba bara la Afrika sasa wakati umefika wa kutumia mali kale yake na vivutio vyake vya utalii kwa ajili ya utalii wa nje, lakini utalii wa ndani. Kwa hiyo ziara hii ya wenzetu wa China pia ni nafasi ya kujifunza kutoka kwao, kwa sababu kati ya mwaka 1949 na sasa 2020 Jamhuri ya Watu wa China imefanya maendeleo makubwa. Wachina wakati wanajenga reli ya Tazara hawakuwa Wachina wa leo. Wakati ule hali yao ya uchumi haikuwa nzuri hivi, na wote walivaa nguo zinafanana. Lakini leo ndani ya miaka huo muda mfupi, Jamhuri ya Watu wa China imefanya maendeleo makubwa kwa kujitegemea, lakini pia kwa kuwekeza katika viwanda, lakini kuwekeza katika biashara. Kwa hiyo yako pia mambo ambayo tutajifunza sana. Na Rais Xi Jinping wa China miaka hii ya karibuni amekuwa anasisitiza sana kwamba China inataka kuingia kwenye mikataba ya win-win na nchi za Afrika. Na huo ndio msimamo wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba aina yote ya mikataba tunayoipata, aina yote ya uwekezaji lazima uwe win-win, sio mmoja anamlalia mwingine. Kwa hiyo hayo nitaka niongeze katika ziara hiyo ambayo ataifanya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa China, na ambayo itafanyika, atawasili Chato, na katika ziara hiyo pia ataonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli huko Chato, na tutakuwa na mazungumzo rasmi kati ya serikali ya China na serikali ya Tanzania huko Chato kabla hajaondoka kuendelea na safari yake na kurejea kwao. Hilo ndio la nyongeza ambayo.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, La pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu 4. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.